Sana TV.
إن الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب ومجري السحاب ومقيم الحساب وهازم الأحزاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد إمام أهل الاقتراب وعلى آله وأصحابه الموصوفين بأنهم أولو الألباب، ونحن معهم وفيهم برحمة الله إلى يوم الحشر والمعاد. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu chafu, nafsi nyonge, nafsi yenye kutenda dhambi kila uchwao, lakini pia napenda nizihusie nafsi zenu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hakuna mjanja, hakuna mtu mwerevu katika huu ulimwengu wala pia kesho akhera ambaye anaweza akavushwa na ujanja aliyokuwa nao au akavushwa na werevu aliyokuwa nao, isipokuwa ujanja na werevu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, hutuba yangu ya leo ni ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alituambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kila mmoja wetu, la tudhihiri shamatata li akhika fayarhamahu Allahu ta'ala wa yabtaliyak. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Lugha rahisi ndiyo hutuba yangu ya leo. Maneno ya kuelewana, hii ndiyo maudhui ya kwangu ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema usidhihirishe furaha. Mwanadamu, usidhihirishe furaha mbele ya ndugu yako au kwa ajili ya ndugu yako kwa matatizo yaliyompata. Usidhihirishe furaha. Kwa nini Mtume anasema usidhihirishe furaha? Fayarhamahu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ni kufumba jicho na kufumbua. Tatizo lile, shida ile, msiba ule uliokupa wewe furaha, anaweza Mwenyezi Mungu akauhamisha kwake, akauleta kwako suratan. Hivyo Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallama ananiambia mimi na wewe, usidhihirishe furaha kwa tatizo lililompata nduguyo. Jambo lililompata nduguyo lisikupe wewe furaha, bali uumie kama ambavyo anaumia nduguyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko haraka mno kuyabadilisha mambo. Mabwana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi zaidi wa kuyabadilisha mambo. Mambo ya Mwenyezi Mungu kuyabadilisha kwetu sisi wala hayana kutwa. Si ajabu muda huu niliyosimama, muda huu unaonisikiliza, si ajabu kufumba jicho lako na kufumbua, waliyadhu billahi min dhalika, ukatukuta watu wote tulikopo msikitini tushakufa. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hili wala sio jambo kubwa. Alisema msemaji, watu wenye kusema maneno mazuri, alisema taamalil wujuda bifikirin, taamalil wujuda biaini fikirin, tara dunya daniyatan kal khayali wa kullu lkainati ghadan satafna wa yabqa wajhi rabbika dhul jalali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min hali ila alhali. Huyu ni msemaji aliyepata kuyasema maneno mazuri. Maneno haya anayasema kuniambia mimi na wewe tuutizame ulimwengu kwa jicho la fikra. Ulimwengu mimi na wewe tuutizame kwa jicho la fikra, tusiutizame kwa macho haya ya kwetu. Haya ni mapofu, haya macho haya ni mapofu yote haya yetu sisi sote tunavyojiona, haya macho ni mapofu. Kwa kuona upofu wa macho yetu, aliongeza msemaji aliyesema annasu niyamun fa idha matu ntabahu, watu wote wamelala. Hivi mimi na wewe tunavyojiona tuko macho, msemaji huyu anasema sote tumelala kwa sababu macho yetu ni mapofu, hayaoni. Asema faidha matu ntabahu, lakini watu pindi wanapokufa tu sasa wanaamka. Sasa hivi zipo kheri nyingi sana zinakulazimu uzifanye, lakini wallahi huzifanyi. Kwa sababu gani huzifanyi? Ni kwamba umelala. Sasa hivi unayo nafasi, cheo ulichokuwa nacho, nafasi uliyokuwa nayo ya kuweza kufanya mambo kijamii, ukafikisha msaada wako kijamii na watu wakaona kwamba fulani kafanya, lakini huwezi kufanya. Tatizo nini? Umelala. Fa idha matu ntabahu, anasema pale watu watakapoamka tu, watakapokufa tu tayari wamekwisha amka. Mtu tayari ameamka, sasa anahitaji kwenda kuyafanya yale yaliyokuwa ya kumhitajia ayafanye, lakini tayari ule muda ushampita, muda aliupata na hakuweza kufanya. Sasa msemaji huyu anasema taamali lwujuda biaini fikrin, iangalie dunia kwa jicho la fikra, jicho la ndani kabisa. Ukiangalia hivyo dunia, msemaji huyu anasema tara dunia daniyatan kalkhayali, utaiona dunia ni kitu duni, dunia ni kitu kidogo sana, kama vile kijikamba kinachoning'inia. Dunia utaiona ni kama kijikamba kinachoning'inia, utaiona ni duni sana ukiifikiria kwa jicho la fikra au ukiangalia kwa jicho la fikra. Anaendelea kusema wa kullul kainati, vilimwengu vyote, viumbe wote, Ghadan satafna, asema kesho wote watakufa, kesho wote watakuwa hawapo hawa walimwengu. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali, atabaki Mola wako tu yeye mwenyewe. Hata hii dunia pia tunayoringa nayo hii pia itakufa hii, hata hii dunia itaondoka, atabaki Mungu yeye kama yeye. Mambo yanakuwaje kwani? Anasema ma baina ghambati aini wa intibahatiha, kati ya jicho kufumba tu na kufumbuka kwake, jicho tu kufumba na kufumbuka kwake, yughayiru Allahu ta'ala min halin ila alhali, anabadilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka hali hiyo unayoiona sasa hivi kwenda katika hali nyingine. Ni lazima tuiangalie dunia kwa jicho la fikra. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya mambo yake ana haraka mno. Ebu ikiwa hili linatupa tabu, twendeni kwenye Qur'ani tuiangalie Suratun Namli. Mfalme Suleiman wakati anakitaka kiti cha mfalme wa Sabai ambaye ni Balkis, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule mfalme aliwauliza. Sote tunajua Suleimani alikuwa na utajiri gani, Suleimani ilikuwa anamiliki nini, sote tunajua ilikuwa anaamrisha vitu anavyotaka yeye. Aliwauliza, ayyukum yaatini biarshiha qabla an yaatuni muslimin. Tunautafuta ushahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina ghambati aini wa intibahatiha yughayiru Allahu Ta'ala min halin ila alhali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule mfalme, viumbe wote pale, kila mmoja alitaka kuonyesha uwezo wake, lakini lilikuwepo kiumbe jini. Jini alimwambia Suleimani, ana atika bihi qabla an takuma min makamik. Sikiliza mfalme, sikiliza bwana, mimi uwezo nilionao, hicho kiti nitakuletea hapo ulipokaa, kabla hujanyanyuka kiti hiki kitakuwa tayari kimekwisha kufika. Huyu ni kiumbe aliyeumbwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaja kiumbe mwingine ambaye ni mwanadamu, jina wanamuita Asif bin Barzakhia. Huyu alimwambia Suleimani, ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakileta hicho kiti kabla hujafumba jicho lako na kulifumbua, tayari nitakuwa nimeshakileta. Mtukufu Muislamu, ujiulize, Palestina na Sabai ni umbali gani? Palestina na Sabai alipokuwepo Mfalme Suleimani na huyu Balkis kuna umbali gani? Mabwana, umbali uliokuwepo pale ni kilomita 500, 500 kilomita 500. Chukua umbali wa kilomita 500, alafu kiumbe mwanadamu Asifu bin Barzakhia anamwambia Suleimani, nitakileta hicho kiti kabla an yartadda ilaika tarfu. Wakati huo hakuna Air Force One, hakuna. Wakati huo hakuna jumbo jeti, hakuna. Hakuna Concorde, hakuna. Wakati huo hakuna hizo ndege mnazoziona zinakwenda mbio zinazotengenezwa na wafalme sasa hivi duniani. Lakini pia wakati huo kulikuwa hakuna kabisa V8. Lakini mtu alisema, mwanadamu tu alisema, hiki nitakileta hiki kiti kabla huja pesa jicho, manake hujafumba Na kufumbua. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii ni hali ya mwanadamu anayeahidi kwa mfalme jambo hilo. Hebu mfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasi yake ikoje? Kwa dakika moja tumfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasi yake ikoje? Ina maana kasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi na zaidi na zaidi. Ninachotaka kuwaambieni ndugu zangu, leo siku hii ya Ijumaa, la tudhihiri shamatata li akhika fayarhamahu Allahu wa yabtaliyaka, usidhihirishe furaha kwa nduguyo kwa matatizo yaliyompata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza mara moja akaondoa mtihani ule kwa nduguyo ukakufika wewe. Ndugu zangu, sisi sote ni ndugu, sote hapa tulipo na wasiokuwepo kwengineko dunia nzima, sote sisi ni ndugu, sote tena ndugu wa baba mmoja mama mmoja, sote sisi ni ndugu wa baba mmoja wa mama mmoja kabisa. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia kuwa sisi ni mataifa mengi, ni makabila mengi, hakuwa na lengo lolote Mwenyezi Mungu. Lengo la Allah ni kwamba tujuane tu, ndiyo lengo lake. Kule kutujalia kwamba tuna mataifa mengi dunia hii, tuna makabila mengi dunia hii, hana jengo jingine. Mwenyewe anasema katika Suratul Hujurat, anatuambia ya ayuhan nasu, tena kenda kwa ya ayuhan nasu, hakuja kwa Waislamu wala hakutaka waumini. Ya ayuhan nasu, ukileta ya ayuhan nasu anaingia muumini na asiyekuwa muumini, watu wote. Anasema inna khalaqnakum, hakika sisi Mungu anasema tumewaumbeni nyinyi min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, sote. Asema waja'alnakum shu'uban wa kabaila, na tukawafanya nyinyi ni mataifa mbalimbali na ni makabila mbalimbali, manake mataifa mengi na makabila mengi. Hakuna lengo, anasema litaarafu, lengo ili mjuane. Sasa hivi hapa aje Mkongo, sasa hivi hapa basi tutajua kwamba huyu ni ndugu yetu, lakini kabila ni Mkongo. Aje sasa hivi hapa Mjapan, akija tu hapa, hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiingia tu, tukijiangalia sisi na yeye ni tofauti. Yeye kabila ni Mjapani, lakini ni mwanadamu na ni ndugu yetu. Lengo ni kwamba tujuane. Ivilau tujiulize swali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote angelituumba taifa moja la Japani ama China mfano. Sasa hivi anatuibia Mchina hapa msikitini, anapotea anakwenda Kigamboni, mara si mara Mjapani yule anakuja. Je, tutaweza kujua kwamba yeye ndiye aliyeiba? Tutaweza kujua kwamba yeye ndiye alituibia? Ni wazi kwamba hatuwezi kujua. Lakini kule kuumbwa tofauti ya makabila, tofauti ya mataifa, maanake lengo ni kwamba tujuane. Hivi vitu vya ziada, mwenyewe anasema msemaji kwamba hivi vitu vya ziada hivi vitu vya ziada ambavyo mimi na wewe tumezidiana, watu wakafika mahala wanajitofautisha navyo na kujifaharisha, hivi ni ziada tu. Umepewa pesa, umepewa elimu, umepewa nini, hizi ni ziada tu.
Lakini lengo la kuumbwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo tujuane. Hii ziada tu. Hata tukiulizwa sisi asili yetu ni nani, tukiulizwa sisi asili yetu ni Adam na Hawa. Basi anasema annasu fi jihati taswir abnau abuhum Adam wal ummu Hawau, fa in lam yakun shay'un fi aslihim yatafakharuna bihi fatinu wal mau. Sisi ni watu wa maji na udongo, sote ni ndugu. Ndugu zangu, sote sisi sote ni ndugu. Hatuna sababu kabisa ya mtu kukufurahisha alilopata Muislamu mwenzio, lazima umuhurumie. Alilopata nduguyo, tena ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja kwa mujibu wa Qur'ani. Pinga hiyo. Niwapeni kitu kimoja ndugu zangu, nimalize hotuba yangu, maana ninalazimisha kifua. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani kaweka udugu uko mafungu matano. Kama hiyo huna leo beba. Hunaka khamsatu taqasim au hunaka aksamu khamsa lilukhuwa. Kuna mafungu matano ya udugu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hapa duniani. Udugu yako mafungu matano. Nikiuchunga muda wangu leo nitazungumza udugu mmoja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoweza kutuwafikisha kwa kudura zake na kwa ufalme wake, insha Allah tutakapokutana tena Ijumaa ijayo, roho zikiwa hai, nitamaliza mafungu manne ya udugu. Lakini leo nitazungumza fungu moja tu la udugu kuonyesha kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Hakuna haja ya watu kutatizana. Anasema fungu la kwanza katika udugu uliogawanywa na Mwenyezi Mungu hapa duniani aliyotuwekea katika mafungu matano. Fungu la kwanza ni ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu, sio udugu wa kidamu, wa kikabila wala wa kitaifa. Hapana, wa kibinadamu. Kwa maana hiyo, mwanadamu yoyote akimuona mwanadamu mwenzie, basi ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Nikupe taarifa kama huna hii leo hii, kama unataka ukaoe au wewe uliyeoa, huyo uliyemuoa huyo, kwa mnasaba wa udugu wa kibinadamu, huyo ni dada yako, si ni mwanamke? We si mwanamme, ni dada yako, na huyo naye unayemuoa ni kaka yako. Najua utatoa macho tu, lakini kubali, ndio hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ni baba, ni dada yako, na huyo naye ni kaka yako. Yeye anataka kumuoa, wewe ni kaka yake. Mama aliyekuzaa wewe, kwa mujibu tu wa sheria kwamba yeye kakuzaa ni mama, ndio sheria inavyotaka. Lakini yule mama wewe ni dada yako, baba mmoja mama mmoja. Yule mama yule ni dada yako wewe, na wewe na yeye naye wewe ni kaka yako huyo mama. Baba aliyekuzaa Ni sheria kakuzaa unamuita baba, lakini kwa udugu wa kibinadamu huyu ni kaka yako, kwa mujibu wa udugu wa kibinadamu. Ina maana binadamu wote wote ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Hebu nimalize mfano wangu wa mwisho, maana naona wengi leo na kanuni ya kuona watu wanasinzia. Leo watu hawasinzii. Ina maana toka nilipotoka mpaka hapa watu hawajaelewa ni wapi na wapi ninagonga. Maneno yangu, la tudhihiri shamatata li akhika fayarhamahu Allahu wa yabtaliyaka, usifurahishwe na matatizo ya ndugu yako ukamuona yule sikuzaliwa naye tumbo moja. Hapana, wewe hata ukimcheka unamcheka ndugu yako, baba mmoja mama mmoja. Ndipo niliposimama leo hapo. Ulimwengu umekaa vibaya sana. Sasa hivi mtu yuko tayari kuvalia njuga matatizo yaliyompata mwenzie ndugu yake, basi yeye anakuwa ndiye mwelezaji mkuu na kuomba Mungu kabisa litokee la kutokea. Subhanallah, anaomba Mungu litokee la kutokea. Ndio Uislamu ulipofikia huo hapo. Mtu anakaa anazungumza vitu vya ajabu ajabu, hata ukifikiria hata huyu pia anaweza kusema maneno kama haya huyu, lakini ndio kashasema. Lakini anavyojidanganya ni wewe, kwa sababu kabila lako ni fulani na ye kabila lake ni fulani, wewe kwenu ni sehemu fulani na ye kwao ni sehemu fulani. Hasa jambo hili ndo linalomuacha tayari akasherehekea matatizo yaliyompata nduguye, wakati kumbe anasahau yeye ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Twendeni katika wale watoto wa Adam. Wakati Nabiyullahi Adamu na mkewe Mama Hawa, hiki kisa kipo kwenye Qur'ani sura ya 5 Al-Maida, nenda kaangalie utakikuta hiki kisa. Adam na mkewe Hawa walipopata watoto wao, zilizaliwa mimba zaidi ya 20. Mimba zilizofika 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuamrisha Adamu wale watoto waozeshwe ili tupate kuwa wengi. Wale watoto waozeshwe ili tupate kuwa wengi. Ajabu sasa, wale watoto walizaliwa pacha. Waislamu walizaliwa pacha. Pacha ya kwanza ilikuwa ni ya Kabili na ndugu yake anaitwa Layuntha. Kabili nduguye anaitwa Layuntha. Waliofuatia ni Habili na nduguye anaitwa Iklima. Watu hawa wakatakiwa waozeshwe. Unaona udugu wenu, baba mmoja mama mmoja, huo ndio unapokuja hapo. Hawa wakatakiwa waozeshwe. Sasa wanaozeshwaje? Hawa ni ndugu moja, tumbo moja. Sheria inataka waozeshwe. Wanaozeshwa vipi? Sheria inataka mimba ya kwanza wale wawili, mwanamume amuoe mke aliyezaliwa na mimba ya pili. Mwanamume amuoe mke aliyezaliwa mimba ya pili, na huyu mume wa mimba ya pili amuoe mke aliyezaliwa mimba ya kwanza. Shughuli ilikuwa hapo. Sasa bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu akaleta mtihani katika zile mimba. Katika wale wanawake wale, Layuntha alikuwa ni mzuri kupita maelezo. Wenyewe vijana sasa hivi mna lugha zenu, Kwamba yuko sawa, kaumbika, mna maelezo mazuri tu. Dada yake Iklima hakuwa mzuri wa hivyo, nisiseme ni mbaya, hakuwa mzuri wa hivyo. Na sisi wanaume aghalabu tunapenda sana sana wake wazuri, mkiwepo mimi pia, wewe pia unanisikiliza, sote tunapenda wake wazuri. Hakuna anayetaka mke mbaya, kwamba akachukua mke kila anayemuona huyu naye karogwa. Anataka mke mzuri ili kwenye familia yake wale dada zake watata wakifika wampigie saluti kaka hapa. Lakini niwaambieni, kila aliyechagua ambaye ataoa kwa kuchagua mke mzuri, huyo kapata hasara. Kenda kwa Mtume, kuna hadithi kubwa tukasema kuhusu mke mzuri na huyo mke mwenye mali vitonga kile. Wakoje hao? Kishasema Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kishasema. Sasa yule ambaye kwamba ataoa ama makisio yake mimi niowe mke mzuri, kala hasara. Kwa sababu gani? Mabwana, uzuri haudumu. Narudia tena, uzuri kwa mwanamke haudumu. Sio mwanamke, hata mwanamume haudumu. Uzuri ni kitu kinakuja na kinaondoka. Mfano mdogo, mwanamke utakapompa mimba, huyo mzuri huyo, tumbo linakwenda nyuma, linakuja mbele, linakuja mbele. Mimba hiyo ni ya kwako mwenyewe hiyo, lakini tumbo linakuja mbele, kifua nacho kinarudi nyuma. Akinyanyuka wakati anakuja huko, hujui anakuja ama anarudi kinyume nyume, hujui. Ashakuwa mbaya, maanake ni mbaya tena, mimba kwako mwenyewe. Isitoshe, kama mfano huo haukutoshi, mwanamke huyu ilikuwa akila chipsi, mayai, kuku, ile ladha ya mdomo unapenda we kula. Mnahitaji vijana wa sasa, hayo ni ya kwenu, maanake nazungumza na watu wazima, nyote mnaelewa. Lakini itafika mahala mke yule anakula mkaa, udongo, kitu kile cha ajabu ajabu. Mate yale uliokuwa ukiala utayala tena? Uyali tena hayo, manake tayari ni mate ambayo hayakufurahishi, ni mbaya, haeleweki anakwenda wala anarudi, na mate pia hayakufurahishi. Hapa ndipo watu wanapoanza kutafuta nyumba za pili. Sasa ni hapa nyumba za pili zinatafutwa hapa. Sasa Iklima ni mbaya, si mzuri sana, anatakiwa aolewe na nani? Na Kabili. Huyu la Yuntha ndugu yake Kabili anatakiwa aolewe na bwana Habil. Ugomvi ulianza hapo, na kila mmoja anamtaka mtu mzuri. Atakuwaje dada yake yule mbaya, mimi kwangu mzuri, naoa mwenyewe. Fujo ilianza hapo. Mabwana, ukisikia kifo cha mwanadamu wa kwanza duniani kilitokea, sababu ni hii ya kugombania mwanamke. Kifo cha kwanza duniani sababu yake ni hii ya kugombea mwanamke ambaye ni Habili, aliuliwa na ndugu yake Kabili, kisa ni mwanamke la Yuntha. Na haya yanaendelea mpaka leo, na wanasema katika hadithi, yoyote atakayeuliwa basi bwana huyu Kabili ana draw dhambi kila siku, kwa sababu ndiye mtu wa kwanza alianzisha kitendo cha kuua, atapata ujira wa yule atakayemfuatia kuyafanya. Ukiulizwa kifo cha kwanza cha mwanadamu ni nani, mnaweza mkaulizwa, maana kwenye sehemu zenu hamkawi kupiga simu za ajabu ajabu, eti wa kwanza kufa nani? Mwambie ni mzazi wangu. Mwambie wa kwanza ni Habili, aliuliwa na ndugu yake Kabili. Kisa chao tu wanagombania mwanamke. Ndugu zangu, sisi sote ni ndugu, na unapomuona mwanadamu mwenzio popote, mthamini, muheshimu, msaidie, muhurumie. Akifikwa na jambo, jua jambo hili ni la kwako, kwa sababu limemkuta ndugu yako, baba mmoja mama mmoja. Nimalizie maneno yangu kwa kusema ujumbe wangu wa leo, la tudhihiri shamatata li akhika fayarhamahu Allahu wa yabtaliyaka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwa Allahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhaba al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-'abid wal mulla. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa an halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman ibn Affan dhi an-nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-Wafi ar-Radi wa an jami' as-sahaba wa tabi'ina wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'a marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan wahda ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.